Vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana kuzitazama zile zilizo hapa ni kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuhappen na kutrendi kunako mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na Young Africans kuiburuza bodi ya ligi CAS kudai pointi tatu za mezani. Bana, nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans hasa walipopeleka malalamiko yao kunako mamlaka ambazo zinasimamia masuhurishi na kesi kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu CAS. Bana, taarifa zipo nyingi sana. Nikusihi kwamba kama ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kila saa kila wakati mara tu baada ya kuhappen. Basi tunakuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni ndio kitu muhimu ambacho kitakufanya wewe uendelee kupokea taarifa zetu wakati wowote muda wowote ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe utaweza kuzitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote bila shida, bila kuhangaika kutafuta habari za michezo ambazo ni za kina, ambazo ni za uhakika kabisa. HNT Media tumejikita kukuletea taarifa za michezo zilizochambuliwa na za uhakika kabisa. Unaambiwa klabu ya Young Africans imefungua kesi ya malalamiko kwenye mamlaka za usuhirishi wa michezo CAS, hatua inayokuja baada ya kutoridhishwa na majibu ya shirikisho la soka TFF kufuatia kuahirishwa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa mujibu wa ripoti, wananchi hawana imani na bodi ya ligi, pia wameshindwa kukubaliana na majibu ya barua ambayo imetoka katika bodi ya ligi, hivyo wameamua kwenda mbele, hasa CAS ambapo watakwenda kuitafuta haki yao ambayo wanadai wanahitaji kupata mabao matatu na alama tatu kama jinsi ambavyo barua ambayo wameipeleka TFF ilikuwa inajieleza. Bana, kwenye barua ambayo TPLB imewajibu Young Africans, kumbukumbu namba TPLB 2024 600 mkwaju 625 ya mechi ya Machi 16, 2025 imewaambia Yanga hawawezi kupewa alama tatu kutokana na kwamba pakuwa na kanuni ya ligi kuu inayoiamuru jambo hilo ambalo TPLB imewapa sababu takriban 10 ambazo nitazieleza kwa uchache. Sababu ya kwanza ambayo imetajwa, mchezo uliahirishwa na bodi ya ligi majira ya saa 8 mchana, ambapo baada ya bodi hiyo kutoa maamuzi hayo hapakuwa na afisa yoyote wa mchezo zaidi ya watu wa usalama. Kuwa na taratibu zozote za mchezo zilizofanyika uwanjani kwa mujibu wa kanuni ya 17, ikiwemo timu kukaguliwa ili iweze kupewa alama tatu na mabao matatu ilivyokuwa inapaswa kukaguliwa kufanyika. Ukaguzi huo ulitakiwa kufanywa na maofisa wa mchezo. Pia ilishindwa kuruhusu mchezo uchezwe, sio kwa sababu Simba iligomea mechi, bali kupitia kamati ya masaa 72 ikaamuru kupitia sababu mbalimbali za kikanuni kuahirisha mchezo huo baada ya kupokea ripoti mbalimbali kutoka kwa maafisa wa mchezo huo. Pia Yanga wameambiwa hakuna kanuni inayosema klabu ngeni inapaswa kutoa taarifa kuwaarifu wao kwamba watakuja kufanya mazoezi, hivyo suala la mawasiliano na mwongozo. Hivyo Simba ilivunja kanuni kutowasiliana, bali ilivunja mwongozo. Pia Yanga wamejibiwa hapatakuwa na alama tatu kwa sababu za kugairishwa kwa mchezo zilikuwa ni sababu za kugairishwa kwa mchezo zilikuwa ni za kiusalama, ambapo kulikuwa na tuhuma za rushwa, vitisho, kasoro za kiusalama, hivyo ingekuwa ngumu kuahirisha kwa mchezo, hivyo ilikuwa ngumu kuruhusu mchezo uendelee, ambao ungeleta kasoro kabla na wakati kabla na baada ya mchezo kutamatika. Pia Yanga wameamliwa na bodi kitendo cha kupeleka timu uwanjani wakati mechi ilikuwa imeahirishwa ni kinyume cha kanuni ya 17 kipengele cha 18, kinyume na kanuni ya 47 kipengele cha 18, na imeonyesha.
Kupingana na mamlaka. Pia kuhusu gharama ambazo Yanga wamezitumia, bodi inasema itashughulikia kikanuni. Bodi imewatakia Yanga maandalizi mema ya mchezo wa dabi utakaopangiwa tarehe rasmi. Hayo ndo yalikuwa ni majibu ya bodi ya ligi mara baada ya Young Africans kuhitaji alama tatu katika mchezo ambao uliahirishwa uliokuwa unaokutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambao uliahirishwa Machi 8, 2025, mechi namba 184 kama jinsi ambavyo ilikuwa imetajwa na bodi ya ligi. Bana, hizo zilikuwa ni baadhi ya sababu ambazo bodi ya ligi wameweza kuziainisha ambazo zimepelekea Young Africans pia kudondokea kwenye tuhuma, licha ya kwamba wao ndo walikuwa wanajiona kwamba wako sawa hapa, hawana tatizo lolote kutokana na situation jinsi ilivyo, lakini kwa barua ambayo imetolewa na bodi unaona kabisa kwamba pia Young Africans wamekutwa wana shutumiwa kwa shutuma hizo ambazo barua ya bodi ya ligi ilivyokuwa inajieleza. Bana, zikiwepo taarifa tofauti tofauti na watu wamekuwa kila mtu akizungumza lake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini pia tumeona Haji Sunday Manara ameweza kuitisha press na kuzungumza mengi juu ya exclusive interview ambayo aliifanya rais wa TFF Wallace Karia kwa kuzungumzia uongozi wa klabu ya Young Africans. Ni yapi aliyoyazungumza Wallace Karia kufuatia kwa press hiyo na yapi maazimio ya klabu ya Young Africans kufuatia kwa hiki hapa ambacho kimeamuliwa na bodi ya ligi. Ikumbuke kwamba mpaka bodi ya ligi inatoa hiyo statement na barua hiyo kwa klabu ya Young Africans zilikuwa zimepita siku 9. Kikawaida na kikanuni bodi kamati ya masaa 72 inatakiwa ikae. Ina maana ya masaa 72 ni kwa maana kwamba siku 3. Kwa hiyo bodi imetoa barua na imetoa majibu ya Young Africans ni siku 9 zikiwa zimepita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba pia hata kamati ya masaa 72 unaona hawajafanya sawa na jinsi ambavyo kanuni inawataka. Kwa hiyo wao wenyewe kwanza wamevunja kanuni kwa kuchelewa kutoa maamuzi, kwa sababu kamati ya masaa 72 ina maana ni siku 3, wao wamekaa siku 9. Unaona kabisa kwamba hapa kama jinsi ambavyo Young Africans walisema hawana imani na kamati ya masaa 72 pia na bodi ya ligi inawataka wajihuzuru. Basi hili mimi naweza nikaliunga mkono na ninaweza nikawa mashahidi wa hilo, kwa sababu pia kamati imeshindwa kutoa maamuzi ndani ya muda ambao kikanuni unawataka watoe maamuzi ndani ya muda huu ambao ulikuwa umetajwa kikanuni. Mpaka siku 9 ndo Young Africans wanakuja kupokea barua hiyo ambayo ilikuwa inawaonyesha kwamba wao ndo wana makosa, lakini sio Simba Sports Club. Lakini pia kikanuni inahitaji timu ngeni itoe taarifa kwa meneja wa uwanja, lakini pia kwa officials wengine wa mamlaka kwamba wanaenda kufanya mazoezi katika uwanja husika, lakini hivyo vyote havikufanyika kwa klabu ya Simba Sports Club. Ndo kitu kikubwa ambacho kilifanya mechi hii kuahirishwa ni kwa sababu hiyo. Bana, taarifa zipo nyingi sana, nikusihi kwamba uendelee kuwa pamoja nasi hapa ili tuweze kuendelea kukupasha habari na matukio kila zinavyokuwa zinaendelea ku happen. Unaambiwa kwamba wazee wa klabu ya Simba Sports Club wametoa na wao ya moyoni kuhusiana na sakata hili. Haji Sunday Manara amemwaga mboga. Taarifa zipo nyingi sana, nikusihi endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako update zinazokuja. Na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo. Bye bye.